Kuchelewa kwa mtu, ukiona mtu amechelewa, hajawa alipotakiwa kuwa, na moyo wake unamshuhudia. Wakati mwingine hata watu tukimwangalia tunasema huyu alipaswa kuwa zaidi ya alivyo sasa hivi. Huko kuzuiliwa kumetokea maeneo matatu. Eneo la kwanza ni hilo ambalo umelitaja, shetani. Najua umelitaja hilo, hilo ndo la kwanza, shetani. Yes, it is true. Especially watu ambao adui anajua akiwaacha waende mbele, sio wao tu ambao wameenda mbele, ni wengi wataenda mbele pamoja nao, kwa sababu hawa watu wamejifunza kujua kila hatua ambayo Mungu ananipa sio kwa ajili yangu peke yangu, natakiwa niende pamoja na watu wengine. Watu ambao wanajua kila mlango ambao unafunguliwa na Mungu sio kwa ajili ya wewe kuingia peke yako, unapaswa umshike mkono mtu wa pili uingie naye. Are you hearing what I'm saying? Kila mlango ambao Mungu anakufungulia, please remember, it is not just for yourself. Ni mara chache kwenye maandiko Mungu alifanya vitu kwa ajili ya mtu huyo peke yake. Mara nyingi alipombariki mtu alikuwa anaangalia watu wengi nyuma yake, akikusudia kwamba watabarikiwa na huyo mtu, kwa sababu huyo mtu amebarikiwa na Mungu. This is the reason ukitaka kuwa rafiki wa Mungu na uwe na kuinuliwa kusiko kuwa na kikomo, unapaswa ujifunze kuwa haraka sana kuwashika watu mikono, kuwasogeza mbele wewe unaposogea mbele. Never move alone. Yeah. Never move alone. Usifurahie kwamba now niko mbele yao. No, that is not the purpose. Tunawekwa mbele yao ili tuwalete walio nyuma waje mbele pamoja na sisi. Now, many times adui akiona watu wa aina hii atashindana nao sana. Ndio maana hata kwenye familia zetu kaangalie, utagundua ni watu ambao wana upendo sana, ndio watu ambao kuna namna kama hivi maisha yanakuwa yanafunga funga, yani hawachukui hatua serious kwenye maisha. Mtoto ambaye yupo yupo tu hajali yeyote kwenye familia, ni kama njia zake zinamfungukia kirahisi sana, yani anaenda na akienda hamchukui yoyote kwenye familia, hasaidii yoyote kwenye familia. Lakini watoto ambao wako kwenye familia na mioyo yao inadunda hivi kusema siku moja na wao wafanikiwe waweze kuwasaidia watu wa nyumba zao, ni kama vile maisha yanakuwa yanashindana nao sana. Isn't that true? This is part of the reasons wazaliwa wa kwanza wana vita kubwa sana kwenye familia, kwa sababu kila mzaliwa wa kwanza amekusudiwa kuwafungulia njia wanaofuata baada yake, unless awe tu hana akili nzuri ya kiroho. Praise the Lord. Amen. So what? Watu ambao wanataka kuwasaidia watu wengine mara nyingi watapingwa sana. Watu ambao wameamua kuishi sio tu kwa ajili yao, lakini kwa ajili ya watu wao. So number one, upinzani unatoka kwa adui. Lakini pia hata sio tu kwa sababu anajua utawasaidia watu. Adui tu hapendagi watu wakae kwenye furaha, ndo asili yake. Number two, it may interest you to know kwamba wakati mwingine anayewazuia watu kwenda mbele ni Mungu. Ndio maana maandiko yanamfunua Kristo kwenye kitabu cha Ufunuo kama yeye afunguae na kufunga milango. Yaani maana yake kuna milango Kristo anaifunga. Sisi tunajua Kristo mfungua milango. Sasa akifungua hakuna awezaye kufunga. Hivyo hivyo akifunga hakuna awezaye kufungua. Hiyo nguvu hiyo hiyo alionayo ya kufungua milango haijapungua kwenye kufunga milango. Kuna wakati kabisa kwa mapenzi yake mema na makamilifu Mungu anaweza kukufungia mlango usiende mbele. Why? Anaona vitu vingi sana kuhusu maisha yako ambavyo wewe hauvioni.
Mingi ya milango ambayo unaitamani kuingia ni kwa sababu upeo wako wa kuona unaishia tu mahali fulani. Hauoni mbele zaidi. Mungu anajua kuna milango mingine itamharibu mwanaye. Kuna mtu unamlilia hivi ni kwa sababu humjui. Unafunga kabisa, unaenda na milimani. God, give me Brother John or I die. Wanamtia Mungu, if you don't give me this man, oh, I better die. You're very stupid. Huyo Brother John huyo ambaye wewe una ambaye you can't sleep, akikublutiki hivi unaona, pastor, sijui kama nitaamka. My heart is in pain. Moyo wangu una maumivu. Brother John kamblutiki. Daesta. Asio John huyu na nyie vipi? John the Baptist. Mungu akuepshie huo moyo. Wewe ni mtu kama Mungu. Una upendo wa Mungu ndani yako. That man ambaye una fast, Mungu akufungulie, afanye anavyojua kufanya. Mungu, mioyo ya watu iko kwenye mikono yako. Wewe unawageuza utakako. Geuza moyo wa Brother John. It is because you don't know him. That Brother John, eh? That Brother John that you can't sleep because of him. That Brother John. Mungu akiuangalia moyo wake hivi anaona ni moyo ambao haufanani kabisa na sura yake. Sura yake ni sura yenye tabasamu wakati wote, lakini moyo wake ni moyo ni visasi kuliko kawaida. And he will kill you. God knows it. Listen. Not many years back, kuna mtu kwenye taifa hili alikuwa ni pastor. Alimuua mke wake, alimfungia mlango nje, afa akaichoma nyumba moto. A pastor. Basi ngoja niseme pastor. Pastor anayenena kwa lugha, anayetokea kwenye moja kati ya madhehebu reputable sana Afrika. I can tell you dhehebu lake lilikuwa ni gani. That man. Na nikwambie kitu cha ajabu, lile dhehebu limewatrain pastors wao wanapendeza kuliko kawaida, kwa sababu target yao wao ni kuwin first class ya watu kwenye jamii, yani wale watu wenye hela hela, wale watu wenye hela hela wale ndo target yao. Hilo kanisani lina hiyo strategy, lina win watu wa hiyo target. Kwa hiyo unaweza kuelewa hata pastor mwenyewe hajiweki kichofuchofu, si ndio? Nyie mbona mnaniangalia kama hamnielewi? Si ni mkakati wa biashara, si ni strategy ya kibiashara, si ndio? Unavaa kutegemeana na market unayoiendea, si ndio? Ehe. So na training inasema pastor anapaswa kuwa na tabasamu usoni kwake kila wakati. It's a training. Oh. This smile that you see. Pastor Elly ni mtu mwenye furaha. Mi yangu ni ya moyoni kabisa ile. Ni ya moyoni kabisa, ni furaha kabisa. Ni furaha kabisa ya moyoni ya Bwana. Ila kuna pastors they are not happy. Ila training inawafanya ukitokea mbele zake hivi. Ehe, nini kinaendelea? Ni ethics za kazi. Lakini moyo sasa. Moyo ambao wewe sasa hujui. Sasa ukimwona man of God amepiga ule usuti, appearance yake ni aje ni aje. Father my God, every fiber of my being, moyo na maini na kila kitu vimekuwa vikiniambia this is the man you're praying. Mungu anajua utakufa wewe mtoto, acha ujinga. This man is not, hajatengenezwa. Praise the Lord.
I told you sometimes, nikasema kama Mungu angeheshimu maombi yetu yote ambayo tunayaomba akasema atupe, kwa haraka haraka unaweza kufikiri maisha yetu yangeenda vizuri sana, ila tungeingia kwenye matatizo mengi sana, kwa sababu kuna maombi tunayaombaga ukweli kabisa hatutakiwi tupate majibu ya hayo maombi. So God will block some people out of your life. Actually, yanapaswa kuwa ni maombi yako. Baba, nisiingie mlango wowote ambao sio wewe umenifungulia. Nisiconnect na mtu yeyote ambaye sio wewe umemleta. No matter anafananaje kwa nje. Save me the trouble. Do you pray that prayer? Kwamba Mungu akusaidie usiingie milango ambayo yeye hakufungulii. You don't. I'm telling you, this is important. May God never give you a brother John that is not yours. Only two amens in the house. It's okay, oh. Hey. Beware na akina John particularly. Isipokuwa lakini na yeye Bwana hupima mioyo. Now, listen. I was saying milango mingine anaifunga nani? Wa kwanza nani? Shetani anafunga milango. Sasa wewe kila mlango ukifungwa mbele yako unabomoa. Sema Baba, kuta ambazo hazitaki kufunguka ninazivunja. Yaani kuna watu wana maombi wewe. Sasa kuna milango ya kufungua, kuna milango ya kuvunja. Before utake kufungua mlango mbele yako, ni vizuri ujue aliyeufunga ni nani. Kwa sababu kuna milango unaweza kutumia jina la Yesu kuifungua, alafu ni Yesu huyo huyo ambaye unatumia jina lake ndo ambaye aliifunga. Ndo confusion ambayo sisi tunayo wa Kristo. Tunafikiri kila mlango uliofungwa mbele yetu ni shetani amefunga. Mingine ni Mungu amefunga. Na I hope najua hesabu zinatakiwa zikushtue tu kabisa mapema kwamba hautatumia jina lake kufungua milango ambayo ni yeye amefunga. Au haleluya. Milango mingine inafungwa na watu wenyewe. Kucheleweshwa kwingine ni matokeo ya wahusika wanavyoenenda. Wewe unaweza kufunga milango hadi ile ambayo Mungu amekufungulia. I'm telling you. Milango mingi ambayo watu wanasema shetani ameifunga mbele yao, hata si shetani, ni wao. Many people have closed doors before them. Wao kwa mikono yao. Have you read maandiko anasema mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kuna watu wamevunja biashara zao, kuna watu wamevunja utumishi wao, kuna watu wamevunja vitu kibao kwa mikono yao wenyewe. Na maandiko anasema mpumbavu akiipotosha njia yake, moyo wake humnunia Mungu. Have you read that scripture? Anasema mpumbavu akiipotosha njia yake, moyo wake humnunia nani? Mungu. Yaani ni ujinga wake ndio uliofanya milango ifunge. Ni ujinga wake ndio uliofanya achelewe kufika mahali fulani. Ila moyo wake umemkasirikia Mungu. Kwa nini Mungu hujanifikisha pale? Kwa nini Mungu hujanifungulia ule mlango? Meanwhile, namna yake ya maisha kuna kitu somewhere hakiko vizuri, ndio ambacho kina block safari yake. Ila yeye hataki kujiwajibisha, anamkasirikia Mungu. Watu wengi leo wana hasira na Mungu, ila hayo matatizo waliyasababisha wenyewe. Mtunga Zaburi akasema hivi, kabla sijapotea, kabla sijaingia kwenye matatizo nilipotea. Kabla sijaingia kwenye matatizo nilipotea. It means kuna kitu alifanya isivyo sawa, ndo kikampeleka kwenye nini? Kwenye matatizo. Dawa ya huyu mtu Sio kuomba Mungu afungue mlango, sio kukemea mapepo, ni kusahihisha mahali alipokosea. Kuna watu jibu pekee wanalohitaji ni kujua ni nini wamekuwa wakikosea kwenye maisha yao. There is something kwenye mfumo wa maisha wa huyu mtu ambacho hakiko sawa. Either ni mtu ambaye yuko careless na maneno ya kinywa chake, ama ni mtu ambaye tabia yake inamkataa. I hope najua kuna tabia zinaweza kuwa zinamkataa mtu. Ni mwana maombi, ni kweli, amewekewa kibali cha Mungu, ni kweli, lakini character yake inafunga milango ambayo Mungu anaifungua kila wakati. Kwa hiyo inakuwa ni kama ni match yani. Akiingia kwenye maombi kwa sababu ya seriousness na sincerity ya maombi yake, Mungu anajibu yale maombi, anafungua hiyo milango. Alafu tabia ya huyu mtu sasa inaenda kufunga milango ambayo Mungu amefunga. Many people have closed doors. Wamefunga milango ambayo Mungu alifungua mbele yao. That is why it is important kujipeleka mbele za Mungu kila baada ya wakati. Kusema Mungu, unayajua vizuri maisha yangu, nimulike, niangazie, chunguza moyo wangu, chunguza maisha yangu, uniambie ni mahali gani pana shida. Wewe unaiona kesho yangu kabla sijaianza. Search my heart, O Lord. Why is this important? Kwa sababu kuna wengi wetu hapa hatima zetu ni kubwa sana, ila Mungu akikuangalia anaona aka kakitu kasiposhughulikiwa kwenye maisha ya huyu mwanangu, chochote nilichokusudia kwa ajili yake hakiwezi kutimia. Sema mimi, search me, O Lord. Search me, O Lord. Uchunguze moyo wangu, uchunguze maisha yangu, nioneshe ninapokosea, mahali pa masahihisho, mahali pa marekebisho, nisaidie kujiona. Haleluya. Kuna watu Mungu akitaka kuwasaidia ni hicho tu kitu atawasaidia, kusema mwanangu, hapa ndo ambapo unakosea, sahihisha hapa. For example, maandiko yanasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Now, check this. Kumbe maneno yana nguvu ya kumtega mtu. Is that true? Mfikirie mtu ambaye jitihada zake, kila kitu chake kingine kwa nje, vyote vinapambana aende mbele. Alafu anaongea maneno ambayo ni kinyume na yale ambayo Mungu ameyasema kwenye maisha yake. So jitihada anazozifanya zilitakiwa kabisa zitoshe kumsukuma kumpeleka mbele. Lakini akiwa katika hizo jitihada huaga anaongea maneno, I'm saying, anapush maisha yake yaende mbele, lakini kwa wakati huo huo tena anayafunga maisha yake yasisogee kokote. So we live, unakuta huyu mtu sasa, huyu mtu hahitaji deliverance, sio mapepo yanayomzuia. Na hata kama ni mapepo ni kwa sababu ameyafungulia mlango mahali. Are you getting what I'm saying? How does God see you? Watu hawawi wakuu kwa kusema hivyo unavyosema nitakuwa mtu mkuu. Sio maneno, ingekuwa ni maneno. Kuna patterns, kuna namna ya maisha ya watu wakuu. Sometimes unakuwa umeikosa. You need God to help you understand that. Am I making sense? Am I making sense? You go far. Utaenda mbali kwenye haya maisha. Utaenda mbali kwenye haya maisha. That is why Mungu analeta vitu kama hivi kukutafakarisha. Young man, you get what I'm saying, right? It's very important. Search your life. Umewahi kufanya mfungo kwa ajili tu ya kuyafunua maisha yako mbele za Mungu? There is that aspect of prayer. Wewe soma maandiko uone ni mara ngapi Daudi amerudia kusema Bwana uchunguze moyo wangu. Soma maandiko mara nyingi sana. Haya ni maombi ya mtu anayejua kile Yeremia alisema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Unaweza kumdanganya kwamba we are fine wakati no, we are not fine. The danger of life, hatari ya maisha ni kwamba Kuna watu hawataingia kwenye potential zao, kwenye ukuu wao, sio kwa sababu ya makosa makubwa. Wengine tutakuwa ni tu vitu hivi kidogo sana. Just a little thing, small thing. Kitu kidogo kisipokuwa corrected kinaweza kubomoa ukuta mzima. Walisema, si ndio? Walisema unaziba ufa, la sivyo utajenga ukuta. It means kaufa kadogo kanaweza kubomoa ukuta mkubwa. Kuna mambo ni madogo kwenye macho ya watu, ila ni makubwa sana kwenye macho ya Mungu. So Hagai. Imagine maneno yote haya tulikuwa tujasoma maandiko na mmetulia tu. Nyie watu nyie. Sema mchungaji wetu tunamwamini. So no worries. Let's do maandiko. Hagai. I hope kwamba una furaha kwamba ulikuja kanisani leo. Are you glad you came to church today? Are you glad you came to church today? Aha. So check this. Hagai sura ya kwanza. Ai katosh. Mstari wa 6. Tunaendelea mpaka mstari wa 11, lakini for the sake of time naomba tusome mstari wa 6 na wa 7.
Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo.
Aha. Wait. Mmepanda nyingi mkavuna?
Kidogo.
Aha.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakula lakini hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Mnakunywa lakini hamjazwi.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini bado baridi inawapiga.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Hiyo kama sio chuma ulete, hiyo ni nini wazee wangu? Eti wazee wenzangu. Anasema mnapata mshahara ila mnaweka kwenye mifuko iliyo toboka.
Toboka toboka.
Wapendwa, tuna neno lake hiyo tunaita chuma ulete. Hiyo imetoka kwa shetani, au sio? Hey, si ndio watu wa Mungu?
Yes.
Vipi bana? Vipi? Anasema mlitegemea vingi mkapata vichache. Alafu anasemaje?
Mnakula lakini hamshibi.
Imagine unakula lakini haushibi. Do you know what that means? Kwa mpendwa wa kawaida, hatua ya kwanza anayoichukua kwenye mazingira kama hayo ni kuingia kwenye maombi ya vita.
Amen.
Uongo uongo? Inakuwaje navaa alafu bado napigwa baridi? Kuna namna shetani ananimanipulate. Napata hela mimi mchungaji, mimi sio kwamba sipati hela. Mimi napata hela pastor. Lakini sielewi hela zinafanya nini yani. Ni kama vile hela zinakuja na kupita tu kwenye maisha yangu. Sioni zikifanya kitu substantial. Anasema mnapata hela alafu mnaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Manake zinapotea hata msijue zimefanya nini. Hiyo sasa ndio hiyo tumesema ni roho ya chuma ulete. Sisi wachungaji sisi Mungu atusaidie. Sisi Mungu atusaidie sisi. Na Wakristo tu wote kwa ujumla. Mungu atusaidie. Angalia mstari wa 7, mtu wa Mungu. Mungu anatoa maelekezo ya nini kifanyike kutokea kwenye hii hali.
Bwana wa majeshi asema hivi:
Bwana wa majeshi, sio pastor, kwa sababu pastor kuna maneno angesema, lakini Bwana wa majeshi anasemaje?
zitafakarini njia zenu.
Sio mkaombe,
Amen.
zitafakarini njia zenu. Hasemi kafanyeni maombi ya vita. Hawataki hivi hivi ninavyoongea, hawataki bado. Yaani hapa anataka kusema haya tuinuke. Roho yoyote ya chuma ulete. Hizo ndo wapendwa wanataka, yani hizo ukianza kubomoa hiyo vitu yani sasa leo kulikuwa na mioto sana chachi. Mioto mingine ni hii inayokuambia Bwana wa majeshi asema hivi, tafakari njia zako wewe, tafakari njia zako. Kuna majibu utayapata sio kwa kukemea na kuvunja, utayapata kwa kutafakari njia zako. It means kuna possibility kwenye njia zako kuna mahali umekosea.
Kwa sababu ukiendelea mbele kidogo utagundua hii hali ambayo hawa watu wanaipata, kuna namna Mungu amewafungia vitu. Amefunga, Mungu amefunga kwa sababu walikosea kanuni ya vipaumbele. Sasa kama ninyi wawili ndio tatizo, yani wewe umefanya blanda, alafu Mungu anakuwajibisha kwa blanda yako, alafu wewe hutaki kumfikiria Mungu kwamba anahusika kwenye hilo jambo, wala haujifikirii kama unahusika, unayemconsider ni shetani. Shetani yuko pale anakucheka, tunasema unaona hili jinga hili, hajui chochote Mkristo wa watu, ona ananishambulia mimi na siko kabisa kwenye hiyo equation. Zitafakari njia zako.
Amen.
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Have that culture. Kuwa na huo utamaduni wa kuzitafakari njia zako plainly mbele za Mungu. Tungekuwa na huu utamaduni, watu wa Mungu, wa kuzitafakari njia zetu na kusahihisha maeneo ambayo tunakosea, maombi mengi sana ambayo yanatupeleka milimani tusingeyaomba. By the way, tunatakiwa twende milimani kama kanisa.
Amen.
Hivyo mlivyo kama mmerelax sana hivyo nyie. Tunatakiwa twende mlimani. Amen. Hiyo hata kuitika unaitikia amen. Tenda mlimani wewe. Wewe. Tenda mlimani. Napanda Jumatatu asubuhi. Narudi Jumamosi jioni. Ukiambiwa shalom unakasirika. Yaani mtu akikusemesha tu shalom unakasirika. You are Huyu tulikuwa tunaenda naye mlimani. Yeye na pasta yake. Pasta hao alikuwa anawabeba. Kwa hiyo linalosema zao la kwanza, si ndio? Mimi nimekutana na huyu for the first time mlimani kwenye maombi. Pasta wao amekuja nao. Nini? Msiniangushe. Tunaenda prayer. Hao madogo nimekubaliana nao, tunaenda, si ndio? Tunaenda prayer. Eh? Tunaenda prayer. Acha hao waendelee kuipenda dunia na mambo yake. Hawataki kuzitafakari njia zao. Praise the Lord. So sometimes some things are go wrong kwenye maisha yetu, sio kwa sababu ya mapepo, ni kwa sababu njia zetu zina fault mahali fulani. Am I making sense? Am I making sense? Am I making sense? Oh yes. So before uanze kukabiliana na tatizo katika maombi na nini na nini, find out first hili tatizo limetokana na nini. Matatizo ambayo yako sponsored na mfumo wako wa maisha hayaondolewi kwa kukemea mapepo. Yanaondolewa kwa kubadili mfumo wa maisha. Yaani hivi, tatizo lililoletwa kwa mfumo mbaya wa maisha haliondolewi kwa kulikemea. Linaondolewa kwa kubadili mfumo wa maisha. Na hata tukilikemea likitoka, tunatakiwa tuende kufanyia kazi mfumo wa maisha. Otherwise ule mfumo utalirudisha tena hilo tatizo kwenye maisha yetu. Hizo ni akili, si ndio? Au vipi? Mwambie mwenzako zitafakari njia zako. Hataki, mwambie zitafakari njia zako. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Huh? Now, imagine hiyo ilikuwa ni introduction ya somo langu. Sasa ndo nilitaka nikwambie sasa namna ya kuharakisha. Ila nikiwa nyumbani wakati napanga hili somo, nilisema hivi, haya mambo yote ambayo nimeongea, nitaongea ndani dakika hizi. Nitasema tu kuna njia hii ya kwanza, kuna njia ya pili, kuna njia ya tatu, alafu sasa tutaingia kwenye somo. Don't worry. Let me see naweza nikafanya nini ndani ya dakika 10 zijazo.